Leo tunakutana na Tomboy. Tomboy anaruka geti, akasema leo mtanitambua, mtaamka tu. Akawa amechukua kengele na gonga gonga pale. Umshikaji yuko na demo wake hapa, akamwambia wewe sikiliza, wewe manzi vipi, mbona tupigisha kelele? Akamwambia bibi pisha hapo. Sasa huyu Tomboy alikuja kufanya jambo la ajabu hapa kwa huyu mshikaji, akamwambia mimi uniwezi.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Mziki wetu unaanza hapa sasa. Umshikaji anaitwa Derek na bidada anaitwa Lia. Sasa Lia akanamwambia mimi sikutaki. Oya oya oya, nikwambia simamisha, unataka kunipeleke wapi? Unataka kunipatisha ajali? Mwamba akasema kama vipi, shuka tu kwenye ndinga yangu. Nashuka nashuka nashuka. Kigari chenye cha mwaka 2020 hiki. Wazee wanamiliki vindinga vya mwaka 2030 na tualingii. Mpumbavu wewe. Muda huo director akasema pause, haya kati. Sasa kumbe washikaji ni waigizaji na huyu mwamba anaenda kwa jina la Derek na bidada anaenda kwa jina la Lia. Oya, sasa mziki unatudondosha huku mtaani, tunakutana na bidada mmoja anaitwa Susan. Huyu Susan anauza juisi ya mango ya mango, mara kaibiwa hapo juisi. Wewe hujanilipa eh? Hujanilipa. Boda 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 boda. Basi huyu dada ni tomboy, akamuita boda hapo. Oya, chombo kikaanza kwenda huko. Oya, simamisha simamisha, nimekwambia. Oya, simamisha. Wewe boda boda, simamisha hapa. Akamfuata pale. Oya, unaambiwa huyu dada ni mgaidi kinoma, ni akampa adhabu za kutosha. Huku anoko akawa anachukua tu video live. Basi unaambiwa kwamba mshikaji akachukuliwa simu na akamwambia sikiza, hiyo juisi ya buku hiyo utaona, nachukua hii smartphone yako naondoka nayo, mpumbavu wewe. Basi bidada akawa anapanda ndinga pale, akamwambia wewe, hebu nikulipe basi. Mlipe nani? Utanifuata ofisini, nifuate ofisini, utakuja kuniletea 200,000. Basi mwamba akasema oh, iPhone yangu macho 17. Akawa anakimbilia pale kurudi kwenda kuchukua iPhone yake. Malasta amekanyaga. Sasa upande wa pili huku tunakutana na huyu mwamba. Sasa huyu mwamba yuko na washikaji zake, kuna Henry hapo, kuna Benny. Sasa wote hawa hapa unaambiwa kwamba ni washikaji ambao wanaingia kwenye dili moja hivi. Sasa hilo dili inatakiwa mshikaji aweze kuongea kiuni, yani kigangster. Wakawa na wanawaza hapa, huyu jamaa akatoa wazo hapa. Huyu jamaa anaitwa Henry. Henry akamwambia sikiliza Benny, huyu jamaa inabidi tumtafutie mwalimu ambaye atamfundisha yani. Pia Benny akasema basi haina noma. Sasa huku mtaani kuna bidada akawa ameibiwa hapo. Sasa huyu tomboy akamwona, jamani msaada msaada, akatega hapo. Sasa akaizi kanakuja hapo, akapigwa mtama, akapigwa ngeta moja hatari. Mwizi mwenzangu, samani mwizi mwenzangu, pumbavu, rudisha mkoba wa bidada. Kwani unaiba? Ah, samani sina chakula, una chakula ndo unaiba wanyonge, pumbavu, kaibe benki huko. Basi bidada akapewa kichapo cha kutosha. Sasa leo mshikaji Henry akaweza kumleta mwalimu. Jamani, kama tulivyozungumza, huyu ndo mwalimu. Mwamba akasema, ah, ndo mwalimu. Beni akasema, ah, anaitwa nani? Mshikaji akajitambulisha pale, akasema yeye ni professional, yeye anafundisha, yani anafundisha wauni wote wa mtaani. Basi yeye yuko vizuri. Wakampa interview hapo. Hebu tusome script hapo. Jamaa akaanza kusoma script kama vile anaimba. Oya, Beni akasema, huyu jamaa mbona kama hajui hivi? Mwamba akasema, jamani najua. Ah, wewe Henry akamfokea kishenzi. Yaani mpumbavu, umenipotezea muda wangu. Kumbe hujui chochote kile, umetoka bush. Mwamba akasema, jamani mngenilipa hata hela ya kuwasomea. Wakamfukuza pale. Leo kuna huyu profesa. Oya, Profesa Magambo. Profesa Magambo akawa anamwambia, sikiliza, nataka nikufundishe kiuni. Mimi ndo profesa. Oya, profesa na mafimbo kibao, akamwambia ukikosea tu na kunyuka mboko. Aya, twende tuanze. Mwamba akasema, kwa unataka nini? Akasema, kaa kimya mpumbavu wewe. Hebu sema A B C D E. A B C D. Wewe unazungumza nini wewe profesa? Mimi sija kujifunza tuition hapa. Basi akapewa mboko, mwamba akakimbia pale. Profesa na utani. Akamwambia ni aka ningekanyuka. Mwamba anamwambia wewe sikiliza. Sasa hapa hadi profesa ameshindwa kunifundisha. Mshikaji hapa Ben akasema tutakutafutia tu. Sasa wakati huo jamaa anaita juisi juisi za baridi, maana mshikaji akagongwa pale. Kwa pembeni alikuwepo bidada Susan akashuhudia tukio nzima. Miamba anashuka chini wanamfokea ile mbaya. Oya wewe sikiliza vipi? Uoni? Uoni? Wakana mfokea mshikaji pale. Sasa ndio wenye makosa. Akatokea huku Susan akampiga kibao cha kisogo, mpumbavu eh. Oh man. Oya oya oya, mbona unaleta mambo ya ajabu? Wewe mbona mpiga bosi wangu? Nampiga huyu mshenzi huyu. Mnataka mniletee pira gani? Oya, akaenda kuchukua chupa hapo akaivunja ba, akakimbia chapo pale. Oya, unaambia bidada anaga utani. Akamwambia oya, sikiliza. Oya, nitakuvunja vunja mwanangu. Oya, hebu niangalie vizuri. Sasa tukio lile mshikaji akalipenda, akasema oya, sikiliza, mimi nataka niigize kama yule dada. Ujue yani yule dada nikiweza kuigiza au kama mfuate hivi, tumuombe anifundishe. Basi mshikaji ametokea kumuelewa yani style ya huyu dada Tomboy. Basi mshikaji hapa Beni akanamtafuta Tomboy pale. Oh, Tomboy ametulia zake. Unataka ni Pepsi? Anambia hamna, nimekuja kuzungumza na wewe, sitaki matatizo na wewe. Mwamba akadai kwamba anahitaji ampe kazi ya kumfundisha bosi wake aigize kama yeye anavyofanya. Tutakulipa pesa nzuri tu. Basi Tomboy hapa akasema yenyewe wapumbavu nini nyie? Sikiliza, sitaki matatizo na mtu. Kwa mtanilipa eh?
Tomboy sasa sijui alikubali, hatujui. Hasa huku mshikaji akana mpanga rafiki yake, anambia Henry, nimekutana na huyu Tomboy, nataka niigize kama yeye. Yani Tomboy ana mauwezo ya ajabu. Yani Tomboy ana uwezo. Yani na mimi nikipalanganya vile. Oya, yani ama kampuni yote yatanipa mimi biashara. Mwamba Henry akasema basi nitakiwa mtafute sasa. Mtafute, mtafute. Mwamba akasema ndio nitamtafuta. Sasa upande wa pili huku Tomboy yeye anakaga na dada yake hapa. Sasa akamwambia dada yake, dada yake anaitwa Mary. Akamwambia Mary, ndio hivyo eti naambia nikamfundishe mtu Tomboy. Sasa upande wa pili huku mwana anamtaka kumjunja. Akamwambia baby, nikupelekee moto au unasemaje? Akasema baby, lakini siko vizuri. Mwamba akasema hamna, cha asubuhi ndo kitamu. Nataka nikupelekee moto. Vipi kwani? Basi mshikaji akawa ananjunja pale. Asubuhi mapema yeye anashangaa mlango unagongwa. Mshikaji anakuja hapa, Derek anamuuliza, wewe, oh Susan karibu. Susan akasema jitambulishe kwanza, wewe nani na unataka nini kutoka kwangu? Mshikaji akasema kwani hujaniona kwenye TV? Kwenye mabango hujaniona biashara? Mimi sitaki kujua. Mimi nataka nijue wewe ni nani. Mshikaji akasema bwana acha utani bwana. Wewe hebu kaa chini hapo tuyajenge sasa. Basi bidada kanakaa pale chini. Muda mwingine anamwangalia mshikaji kwa ubabe, akamwambia afu sikiliza. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kujenga mambo. Umesema utanipa shilingi ngapi? Una hela za kunilipa mimi wewe? Mwamba akasema ndio ninazo, tuanze kesho kazi. Akakuja kumwambia rafiki yake hapa. Henry anasema, da mwanangu, yani Tomboy huyu akikufundisha basi mwanangu unaenda kuteka soko lote mzee baba. Yani kasti ya uni utaigiza vizuri. Mshikaji akasema ndio hivyo, kwa mazoezi naanza nadhani ni kesho. Huku nyumbani mida usiku sasa, huku ndiko ambako anaishi huyu bidada Susan. Susan yuko na dadake Mary. Mary akasema kwa umekubali? Ndio nimekubali. Kwa pesa anaenda kunilipa milioni 1 kwa mwezi. Henry, sijui kama atakubali huyu bidada aweze kuigiza naye. Haya. Sasa huku wanakula nini, muda ukafika asubuhi akatimba hapa. Huyu bidada ni muni kishenzi, akaona mlinzi aje kufungua hii asubuhi, mlinzi amelala, akaruka, akana piga piga makelele pale. Mwana anataka kupata cha asubuhi, mara akashangaa makelele. Wanauliza jamani vipi? Bidada anauliza, hivi huko kuna shule imefunguliwa karibu nini? Mbona nasikia kengele? Mwamba akasema hebu twende. Ile wanaenda wanamkuta Susan. Susan akasema wewe vipi unalala vipi? Mimi nimekuja kufanya kazi. Ndio hii asubuhi mapema inabidi tuanze kazi. Hapa mpenzi wake na Derek akawa anasema una kichaa nini wewe? Nani ana kichaa? Oya, oya, wewe boya nitakuchenjia. Mwamba naye akasema wasikiliza. Mimi utaweza kunifundisha kwa wakati wangu. Akasema hakuna, inatakiwa tuanze kwa ratiba. Mwamba akasema hapana, mimi ndo nakulipa, eti ndo nalipa. Lazima nikufundishe tu, unakuja huko huko ndani. Basi unaambiwa hapa, mpenzi wake akamwambia sasa hizi taratibu za wapi tena baby? Mimi sielewi ujue. Mimi unanichanganya. Mwamba akasema hamna bwana, sikiliza baby, achana naye tu. Niachane naye kivipi eh? Basi siku zikawa zinaenda, bidada leo ndo amekuja kwa mia rasmi hapa. Akasema vipi? Nataka nianze kazi. Ndo tuanze kazi, naanza kufundisha. Afu nataka nizungumze lugha ambayo unaijua mimi, sio English tena. Mwamba akasema sawa, twende nikakuonyeshe chumba chako. Akasema ukamuonyesha nani chumba? Chumba nakijua mimi kiliko. Hata nikienda kuweka begi kwenye chumba chenu sawa tu. We haya poa, nenda tu kaweke. Basi baada ya muda kidogo bidada akawa anamfundisha hapo. Akamwambia sema yeah man. Yeah man. Yeah man. Oh, sema yeah man. Unashindwa kusema yeah man. Unaongea ongea yani kama mtoto wa kike bwana. Mshikaji akasema sasa hapo unasemaje? Yeah man. Yeah, I got you man. Yes, I'll tell you man. Oh man. Oh, sikiliza. Wewe mpumbavu nini? Mimi nakufundisha alafu unasimama simama. Mpumbavu nini wewe? Basi baada ya mafundisho makali wameanza kupata msosi hapa. Bidada kana mwambia sikiliza. Yaani hapa inatakiwa unavyokula unakula unakula kiuni, si unakula ki mama mama. Mshikaji akawa anang'ata pale. Akamwambia unang'ata hivi. Unang'ata. Sasa anamtilia kichefuchefu huyu bidada Lia. Lia kama amesepa pale. Akamwambia sikiliza, mimi siwezi kukubali. Huyu mwanamke wako sio kabisa. Ulaji gani ule anakula kama ng'ombe? Yaani mimi siko tayari kuishi naye bwana. Kama vipi mkafundishane huko kazini? Wewe sikiliza. Wewe baby, wewe si ndio unataka mimi niwe superstar? Sasa hii nafasi imetoka. Yaani inatakiwa wapate mshindani, yani mmoja ambaye ataigiza kama Moni. Basi leo hii asubuhi mapema bidada anamfuata hapa, akamwambia wewe unafikiri utamudu mpenzi wangu? Akamwambia tena mimi nitakuonesha. Wewe unaambiwa kwamba bidada alikabwa kinoma noma. Akamwambia unataka nini? Pumbavu wewe. Akamsukumia huko. Mwamba anakuja huko. Baby nimekabwa. Sikiliza. Mimi nimependa hiyo style. Hebu ufanya kama ulivyomfanya wewe. Mara akamkuita pale akamwambia Sikiliza, we mpumbavu nini wewe? Eh? Siku nyingine usije huko jikoni. Akamsukuma huko. Mwamba akapenda, akasema nimependa, nifundishe. Akanamfundisha pale. Akasema we mpumbavu nini wewe? Sio hivyo. Sasa akamekaa naye hapa muda mwingine anamfundisha, anambia weka sauti juu, fanya hivi mikono juu. Oya, oya sikiliza. Mimi napokufundisha, yani unakuwa unaongea kiuni, si unaongea kitotototo, sawa? Yani cast yako unayoitaka, sasa mimi ndo umenipata, mimi ndo mwalimu. Sema you are nyash. Nyash. Sema you are nyash. Sio unaongea ongea you are nyash. You are crazy? Are you crazy? Hapo sawa. Akamaliza masomo yake kumfundisha jamaa. Basi anakuja kumsimulia Kumeli, akamwambia wewe sikiliza. Yani nakwambia yani mimi sina koa hapa. Yani nakwambia yani napiga hela tu za bure kule. Huku nako bidada akawa amefika leo. Akamwambia mbona napiga simu zangu pokei? Mwamba akasema niko busy na masomo. Uko busy na masomo ya kiuni? Ndio. Si unajua tena. Yani mimi naenda kuwa superstar. Wanatafuta star ambaye atakuwa anaongea kiuni. Kuna movie moja ya Nollywood ambayo inaenda kuchezwa. Kwa hiyo wanamtafuta mtu ambaye anaigiza kama muoni. Mazoezi yakawa yanaendelea hapa. Sasa leo Mwamba inatakiwa malizie mazoezi, akawa amekuja hapa. Hey, oya nipe deni langu, nilipe deni langu. Nipe deni langu, wewe mpumbavu nini? Wewe chizi nini? Bidada akasema usiongee hivyo. Unaongeaje hivi? Unafikiri mtu atakulipa? Hebu ngoja nikuoneshe mimi. Kaa hapo. Wewe ndo nakudai sana, kuja kudai. Oya man, oya, oya, oya unanichukuliaje wewe Mr. Kipara? Oya, oya nitakuvuruga vuruga. Na utamvuruga nani? Mimi ni chizi. Wewe mimi ndo chizi zaidi yako. Ngoja nikuoneshe uchizi. Unajua machizi wewe? Akachukua chupa akavunja. Mwamba akakimbia. Akanamwambia sasa sikiliza, hii ni zamu yako na wewe. Nakuwekea hii chupa na wewe utavunja chupa, sawa? Twende hapa. Mshikaji akakaa anakataa pale. Bidada akamwambia unakataa, hebu anza. Mwamba akaanza kuanza pale, akatoka kwa spidi. Oya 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 oya, nataka deni langu take. Akapiga chupa pale chini mara akajikata. Mwamba ni mdebwedo. Mwamba akajikata, akasema sio hivyo. Akachukua kitambaa akamfuta pale, akamfunga, akamfanyia huduma ya kwanza, akamwambia sikiliza, uvunjaji chupa unavunja hivi, sio unavunja hivi, yaani unaweza ukajikata mwenyewe. Haya sasa mambo gani hayo sasa, mbona umeaibika? Bidada akasema sawa, ngoja ende jikoni kupika. Muda ukapita, nakuja demu wake hapa, akamwambia hey, wewe umefanya nini hicho kidole? Najua tu ni uboya, ngoja nikamnyoshe. Naenda huko kwa jikoni. Baby usiende. Akaenda huko. Wewe ndio umempiga bibi wangu. Kwanza akamchungulia. Wewe una kichaa. Ngoja zungumza na mimi. Ndio unazungumza na wewe. Umempiga bibi wangu. Nimempiga bibi wako mimi. Ah, kumbe unijui eh. Sasa subiri nikuoneshe kwamba mimi ni chizi. Yaani nitakubamanda. Umbamande nani wewe? Unafikiri karate zako hizo? Oya, dada alidundika. Oya, alidundika, alidundika kama ngoma. Alimfumua mfumua jebu za kutosha. Mwamba anakuja huku chumbani. Oya, anamkuta bidada ameiva, ni kama nyanya vile. Bidada cheki alivyo sura, anachekesha. Mwamba akamwambia nilikwambia usipigane naye usikii. Ona alichokufanya. Bidada akasema mimi kama vile mapenzi mimi sitaki. Mwamba akasema na mimi niko tayari kukuacha, maana mimi nataka hii kazi yangu iende sawa. Kwa hiyo sitaki mapenzi mapenzi. Bidada akamwambia sikiliza, mimi naondoka hapa, sitorudi tena. Yaani nikiondoka hapa ndo mazima, sirudi tena. Akawa na sepa zake pale. Mwamba akawa anapiga story tu na huyu bidada, wanakula pamoja, wana enjoy maisha. Nazo siku zikawa zinaenda, unaambiwa kwamba sasa hivi mshikaji yani amemzoea huyu tomboy vibaya mno. Susan anakula tu maisha hapo. Na Mwamba akasema nataka nikakutane na wawekezaji ili tukafanye interview. Basi bidada hapa anasema au madirector watakupitisha tu, mimi najua. Basi akaenda kukutana na madirector. Sasa wameweza kukutana na madirector hapa. Huyu director akasema kila kitu kitakuwa sawa, maana inaonekana umeperform vizuri. Sasa ameshafanya interview na hapa wanasifiwa, wanarudi zao hivi. Sasa wakati wanarudi wale washindani wao, oya, walikuwa na pipe, walikuwa na chuma. Mwamba akatoa chuma akampiga risasi mshikaji, lakini bahati mbaya Tomboy akamsaidia mshikaji. Mshikaji akapeleka hospitalini Tomboy. Baada ya wiki moja mshikaji anarudi naye hapa. Sasa kana msimulia hapa, anamwambia da I say nusu nipigwe risasi ya kichwa kwa ajili yako, lakini sio mbaya, nimeokoa maisha yako. Mwamba kana mshukuru pale, au asante. Basi bidada hapa kana anasema da I say, yani siamini kama wewe yani ni umefaulu, lakini ngoja tupate majibu. Si unajua tena kama umeweza kufaulu itakuwa bomba. Nazo siku zikawa zinapita. Basi hapa tunamwona mshikaji, kuna muda mwingine hapa anakula msosi huku anamsifia bidada, na inaonekana mshikaji wazi ametokea kuelewa hii pisi, ametokea kuipenda. Oya, bidada anacheka tu. Sasa hapa akawa anamwambia sikiliza, najua unataka kuondoka, lakini usisahau kurudi, maana interview yenyewe hajaturejeshea majibu bado. Nikiweza kupita nitakupigia simu.
Bidada akamwambia usijali. Basi hii interview ni interview ambayo mwamba anaenda kushiriki Nollywood, yani filamu moja ya dunia anaenda kushiriki kama muuni akipita. Basi bidada akawa anaondoka zake, akawa ametokea Beni, akamwambia oya rafiki yangu, huwezi amini, unatangazwa kila sehemu mshikaji wangu, oya kwenye sekta umepita. Akamwambia mwanangu, acha utani bwana, prank sio prank, hapana utani, wewe umepita. Yani ni interview nienda kufanya juzi ndio umepita, na wamesema wanakutaka wewe, wanamtaka na wewe mwalimu aliyokufundisha, kwa wote waenda kuwapa ajira. He, bidada amini. Sikiliza, yani mnaenda kupata pesa za kutosha, trilioni, yani matilioni ya pesa. Mwamba akasema matilioni? Ah, wewe njoo njoo usiondoke, sikiliza, kwanza leo wewe ndio meneja wangu. Akanamchukua huyo bidada akamwambia ndio utakuwa meneja wangu. Bini akasema na mimi vipi? Akasema na wewe pia utakuwa meneja. Sasa meneja wangapi? Ah, Bini akasema sawa mshikaji wangu, nimekuelewa. Bidada akawa anajishika kichwa pale, anaenda kuwa meneja. Oh, tunaenda kuwa matajiri. Bidada amini akasema kwa ngojeni niwapikie chakula kizuri kwanza. Basi furaha za kutosha hapo, wanagonga kila kitu kinakuwa sawa. Na mshikaji hapa akamwambia mwanangu, da aise, tumeenda kuwa matajiri. Oya, mshikaji anaenda kupita kwenye ile tamasha, na mshikaji sasa hivi amewini, amepata kasti kubwa ya kwenda kucheza huko Nollywood. Oya, drop comment yako hapo. Na huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hiyo hapa. Umejifunza nini kupitia hii filamu? Tell story wako unaitwa DJ Panado. Bye.